Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza. Iran inaandamwa sana kwa sasa duniani. Marekani imeikalia kooni na zaidi ya yote ni Saudi Arabia, jirani wa karibu ambaye licha ya Waswahili kusema bora jirani kuliko ndugu wa mbali, ukiwauliza Iran watakuambia bora ndugu wa mbali kuliko jirani huyu wa kuitwa Saudi Arabia. Nini chanzo? Marekani iliingiaje? Karibu kwenye Picha Linaanza ndani ya Madini.com. Kila vita unayosikia Mashariki ya Kati inachangiwa pakubwa na uhasama wa mabwana wawili, Iran na Saudi Arabia. Marekani inatia petroli tu kwenye moto kwa kusapoti upande mmoja, na mchezo ni ule ule, maslahi. Lakini mbali na Marekani, unahitaji kuelewa sosi ya mchezo kamili. Razim Tamaduni anaanza picha letu kama ifuatavyo.
Leo utapata mwanga wa kutosha kuhusu hili la miaka nenda rudi. Hujua tunapozungumzia Mashariki ya Kati tunazungumzia ukanda huo huo ambao umejaa malighafi ya mafuta na umejaa vita na migogoro ya kihistoria, na yote inawahusisha wahusika wale wale. Kwa lugha rahisi kabisa, ukitaka kupata picha ya vita baridi inayoendelea kati ya Saudi Arabia na Irani ni exactly kama Marekani versus Urusi enzi za vita baridi, ambayo ukisikia adui wa Marekani ujue ni rafiki wa Urusi hata kama ugomvi haumuhusu. Wao hawapigani direct, ila wanafadhili wenye hamu ya kupigana, wanawapa silaha na maparachichi aka mabomu ya kushato, then tuone nani mkali. Wala usijifanye una uchungu sana, ni kama wewe ambavyo haujui kupigana, kwa hiyo unaenda kulipa kiingilio ili matumla na cheka wapigane hadi mshindi apatikane. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, fuatilia story, no hard feelings. Tukimaliza utaamua umchukie nani ama umpende nani, lakini uhalisia ni kama huu hapa. Tofauti ya Russia versus Marekani na Iran versus Saudi Arabia, kuna dini inaingia kati, so kuna limit ya eneo walilopigania. Kwa hiyo ule mtifuano ambao haujaisha hadi leo kati ya USA na Urusi, dini haikuwa kigezo. Sasa ili uelewe ninachozungumzia hapa, let's go tuangalie nchi tatu za Kiarabu zilizopo kwenye anguko kubwa la kiutawala na kibinadamu kwa sasa, ambazo ni Iraq, Syria, Yemen, bila kusahau Libya popote ilipo.
Picha linaendelea.
Tuanze na Iraq. Mwaka 2003 Marekani walivamia Iraq, lakini baadaye walikiri na kuonekana hawakuwa na plani yoyote ya what next baada ya kumuondoa Saddam. Walijua tu wanataka kumuondoa Saddam Hussein, lakini serikali ya Rais Bush haikuwa na wazo juu ya hatima ya Iraq baada ya Saddam. So walichofanya ni kumchukua yoyote aliyekuwepo na kumkabidhi nchi. Wakarudi kwenye seko ile ile ya mwanzo, vurugu, then kikanuka tena. Kuna kipindi Irene Uwoya alijichora bastola pajani kwake, kule zinatumika kweli, na anachotakiwa kujua vita vya Uarabuni vina staili moja ya ajabu sana. Vita vyao sio one versus one, ila ni many versus one, yani wengi dhidi ya mmoja. So mnapigana kwa vikundi vikundi dhidi ya adui mmoja ambaye anaweza kuwa serikali, waasi au nchi jirani, kama Urusi ilivyovamia Afghanistan, akaibuka Osama bin Laden, Marekani, Mjahidina na vingine kibao ambavyo kwenye media havina kiki, lakini vimo. Vita ikiisha, kwa sababu kila mmoja alikuwa anapambana kivyake, mnakuja kugundua hamkuwa na wazo moja, na ukumbuke madarakani kinaingia kikundi kimoja tu. So na vita ya Marekani na Iraki kumuua Saddam Hussein ilikuwa na sura hiyo hiyo, na hapa ndo nakuonyesha hii tofauti yao na dini inapoingia. Elewa kwamba kwenye dini ya Kiislamu kuna madhehebu mawili, Washia na Wasuni, ndio wanaorumbana kote kuanzia Iraq, Iran, Saudi Arabia na kote penye vita Mashariki ya Kati na Uarabuni kiujumla. Unachotakiwa kujua, Washia na Wasuni wote ni Waislamu na wanafuata mafundisho yanayofanana karibia kila kitu. Wanamwamini mtume wao Muhammad na mafundisho yake, na kitabu wanachokitumia ni kimoja. Wao kwa wao wanaitana brothers, yani ndugu. Ndio maana wao kwa wao hawawezi kusikia wakiitana mshia au msuni. Wote wanafahamiana kama Waislamu. Wana tofauti chache ambazo haziwatenganishi sana kiimani, lakini shida kubwa ipo kiuongozi. Shia wanaamini imam ni cheo cha nature, yani mtu anazaliwa nacho na hautaki kuoji sana. Suni wanasema usituambie hivyo sisi. Imamu ni cheo cha heshima au uaminifu ambao watu wamekupa kwa sababu ya hekima ulionayo. Ni hekima inayoweza kutafutwa na yoyote. Huu mgawanyiko uliibuka Suni baada ya kifo cha Mtume Muhammad mwaka 632 AD. Ukaanza mjadala wa nani awe kiongozi wa taifa la Kiislamu baada ya mtume kumaliza kazi yake ya uasisi wa Uislamu. Wanaojiita Shia sasa hivi ni wale waliotaka madaraka yapelekwe kwa cousin wa mtume aliyekuwa anaitwa Ali, na walikuwa wanaamini mtume mwenyewe alimchagua Ali kuwa mrithi. Suni walimtaka Abu Bakri ambaye alikuwa mshauri wa karibu sana wa Mtume Muhammad. Hapa ndipo zilizaliwa pande mbili tofauti. So you can see hawana noma kabisa kwenye mafundisho yao isipokuwa kwenye uongozi. Kidunia, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika 2011, Wasuni ni asilimia 80 ya Waislamu wote duniani na Washia ni 20 tu ya asilimia ya Waislamu wote duniani. Kwa huku kwetu hilo sio tatizo kabisa, lakini zile ni nchi za Kiislamu ambapo dini ndio mwongozo mzima wa nchi. So hata level za uongozi zinajipanga kidini. Zamani kanisa la Roma lilikuwa na tawala za aina hii, yani kulikuwa na Roma Empire ama Roman Empire. Katiba ilikuwa Bible. So ni mfumo wa kiutawala ambao sio mgeni duniani. Kwa Iraq Washia ni wengi na Saddam Hussein alikuwa anatokea kwa wachache ambao ni Sunni, ambao ni asilimia 20 tu ya nchi, wakati Shia ni asilimia 63 ya nchi, na kuna uonevu na miyeyusho walikuwa wanafanyiwa kwenye madaraka ambao sasa walikuwa wanaongoza ni Wasuni dhidi ya wananchi wa kawaida ambao ni Washia. Kwa mfumo huu ndipo huzaa zile story unasikia wameibuka waasi wa Kisuni kaskazini, walilipua magari ya serikali. Ghafla wanaibuka wengine wanajiita dash dash na wanakinukisha kivyao. So vinazaliwa vikundi kibao vya mabaharia wenye mitutu. Ndicho kimejiri Yemen, ambacho nitaelezea in deep hapa hapa kwenye madini.com.
Picha linaendelea.
So baada ya Marekani kumuondoa Saddam, hawakuwa na lile plan na Iraq, wakawakabidhi madaraka Washia ambao ndo wengi, asilimia 63 ya population. Mchezo ukawa ule ule, Washia ambao wamekandamizwa muda mrefu wakaona ndio muda wa fidia. Jiz Mabovu, rest in peace, anasema kama unaijua kazi basi huu ndo muda wa biashara. Wao wakaona huu ndo muda wa fidia. Ukandamizaji ukaanza kwa Wasuni ambao ni asilimia 20 tu, na ndipo vikaibuka vikundi vya vijana wa Suni waliokuwa wamechoshwa na kuonewa ama kukandamizwa, wakishirikiana na wenzao kama Al-Qaeda kutoka Saudi Arabia na kadhalika. Iraq ikarudi vitani 2006, lakini this time ilikuwa wao kwa wao, Sunni versus Shia. Plus wanajeshi wa Marekani walikuwa hawajarudi kwao, walipata tabu sana. Baadaye Wamarekani wakaanza kumuuliza Bush, we mzee, hivi vijana wetu wanafanya nini Iraq hadi leo? Hebu turudishie vijana wetu bana. Majeshi yakaondoka Iraq na Iraq ikabaki kama uwanja wa vita, yani wenyewe kwa wenyewe. Na hapa Iraq ikagawanyika mara tatu, chini ya Washia ambao ndo wanaongoza nchi, katikati upande wa juu vikundi vya Kisuni, na juu kabisa kuna wauni fulani unawajua ama umewahi kuwasikiaga, wanaitwa Wakurdi. Iraq ikageuka kichaka cha mafunzo ya vikundi mbalimbali vya kijeshi na kigaidi. Hapa ndipo lilizaliwa na kukua kundi maarufu la IS ambalo baadaye lilitaka tu sio Iraq ila hata jirani Syria na zaidi. Sasa Iran na Saudia ni maadui long time, lakini hawakufurahishaga na uvamizi wa Marekani Iraq, kwa sababu ulikuwa unawaweka wote hatarini, especially ujio wa IS. Saudi Arabia wengi ni Wasuni, wakati Iran utawala ni Shia, lakini nchi zote mbili hazina lile tatizo la madhehebu kama lililopo Iraq, Yemen na kadhalika, kwa sababu walio wengi ndo wapo madarakani, basi hakuna ugomvi. Lakini wao kwa wao, yani Iran na Saudia hawaelewani, lakini wote wana mkwanja mrefu unaotokana na utajiri wa kitu kinaitwa wese au mafuta. Zamani before miaka 80, Iran na Saudia zilikuwa tawala mbili za kifalme. Walikuwa washikaji kinoma na wanapigiana simu mara kwa mara na kuchati Insta na WhatsApp, kutagia na picha za Maslay Queen, kudamshi pamoja, na zaidi ya yote walishare sponsor ama danga moja ambao ni Marekani. Hili danga ndilo lililowahudumia wote wawili na wakabadilishana kwa mahaba ya mafuta. Ghafla akaibuka mwanaume mmoja kiongozi wa kidini aliyeheshimika sana Iran wa kuitwa Ruhollah Khomeini. Nchi za magharibi zilimtambua kama Ayatollah Khomeini. Akaona maisha ya kuchuna buzi sio, akapindua serikali ya Shah aliyekuwa kibaraka wa USA, akasimika dola rasmi ya Kiislamu Iran.
اینا همه قدرت مداران عالم و مستکبران عالم به خصوص شیطان بزرگ و آمریکا بدانند ملت ایران به هیچ قدرتی باج نخواهد.
Hiyo ilikuwa mwaka 1979, na akawaambia Wamarekani, msituchagulie tuishije, piteni hivi na sisi ndo sisi, Wengine mafisi. Mkitaka nendeni mkashtaki BASATA. Baada ya tukio hilo, familia ya kifalme ya Saudia matumbo joto wakijua hizi harakati zitahamia kwao na zitawang'oa, na hapa ushikaji ukafa. Since hapo yamekuwa ni mashindano ya kusambaza misimamo kati ya Iran ambao ni Washia ambao hawataki kusikia utamaduni wa Marekani ambao huku Bongo umetuzalishia kina Country Boy aka Gaddafi Fake wakituambia baby turn up na mambo ya ki-connection, na badala yake wanataka misingi ya dini ifuatwe. Upande wa Saudia wanaona kuturn up kidogo si mbaya jamani, lakini misingi ya Uislamu ifuatwe. Ndio maana kuna wasanii wa Marekani wanaendaga kufanya show Saudi Arabia, lakini hawawezi kwenda Iran. So kama nilivyokuelekeza, wote wanakubaliana ni Waislamu, lakini Saudia kuna watoto wa kifalme ambao maisha yao tu binafsi ni kipengele, yani mazingira fulani ya kudamshi too much, na wanajua bila mkono wa Marekani tutapitishwa hivi very soon, na wameshakoswa mara kibao. So hapa ndipo mbio zinapoanzia za kusambaza msimamo wa kila upande wa nchi jirani. Kikinuka Iraq, basi Saudia wanatumia silaha na msaada mwingine kwa wapiganaji wa Kisuni, na Iran inasaidia upande wa Shia. So ndo maana mwanzoni tukakwambia vita zote zinaendelea Libya, Iraq, Syria, Yemen na hata nchi zingine za Afrika Kaskazini ambazo ni Uarabuni zinafadhiliwa na hawa mabwana kwa mtindo huu. Nadhani umepata picha ya kinachoendelea kati ya hawa mabwana wawili. Mfano mzuri ni kupe scenario ya kinachoendelea Yemen sasa hivi. Yemen imetoka kuwa nchi ya kuvutia na kihistoria na sasa hivi ni moja kati ya nchi masikini zaidi Mashariki ya Kati. Hii ndiyo nchi asili ya Osama bin Laden. Baba yake Osama alikuwa mfanyabiashara kutoka hapa Yemen, alienda kuwaso Saudia akiwa na kipaji cha Steve Nyerere. Akajipendekeza hadi kwa wakuu familia ya kifalme, na kwa sababu uchawa aliuweza akala mashavu ya tenda za ujenzi, na ndipo Osama akazaliwa na kukulia Saudia. Ndio maana alivyoleta ujuaji wakamwambia kwanza hatukutambui, shenzi sana, akakimbilia Sudan. Kama nilivyokuambia episode za nyuma kwamba stori za picha linaanza zinaungana, so tutakuletea upande wa Osama bin Laden na alifikaje fikaje alipofika, kwa sababu ni stori inayojitegemea baada ya hii. So nini kimetokea Yemen?
Picha linaendelea.
Kuna jamaa anaitwa Ali Abdu Saleh, ndiye alikuwa rais wa Yemen mpaka 2011. Kama unafuatilia utakumbuka yale maandamano ya nchi za Uarabuni yaliyoitwa Arab Spring, kimbunga cha Uarabuni, ndio yaliyomng'oa huyu jamaa, cause alikuwa mmoja wa viongozi waliochokwa. Alikaa miaka 20 madarakani tangu 1990. Kiufupi aliingia madarakani wakati maslay queen wengi wanaotusumbua Insta walikuwa hawajazaliwa. Ukiacha Fid Q aliyesema usupastar mzigo wa miba, huyu jamaa Saleh aliwahi kusema kuiongoza Yemen ni sawa na kudansi juu ya vichwa vya nyoka. Nadhani kwa punchline hii ya Fid Q kafunikwa. So baada ya kumng'oa Saleh kwa maandamano, wa Yemen wakahisi sasa mambo yameshakuwa makubwa na yajayo yanafurahisha. Lakini mpaka tunavyopeana madini hapa, kati ya watu milioni 26 waliopo Yemen, milioni 24 wanahitaji msaada wa kibinadamu. Yani hali ni mbaya, hali ni tete. Utauliza what's going on? Jibu ni tunarejea mchezo ule ule niliokuelekeza wa Iran na Saudia. How? Kuna kitu kwa kifupi kinaitwa GCC, yani hizi ni nchi zinazounda umoja fulani hivi wa kushughulikia matatizo ya Mashariki ya Kati. Kama unavyoona huku kwetu kuna SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki na kadhalika. Na hawa ndio waliofanya mazungumzo ya kutuliza mori kwa maraia waliokuwa na mizuka ya kumng'oa Saleh aliyekuwa rais wa Yemen. Na GCC wakamwambia mzee baba Saleh, usitujazie enzi, jumba bovu lishakuzidi hili, kubali yaishe, pita hivi, amani irejee. Ndugu Saleh akaamua kuwa 20%, akajiweka pembeni kuepusha msongamano. Alipodondoka walimweka aliyekuwa makamu wake Abdullah Mansur Hadi akawa rais. Hilo jina la Mansur linafanana na Mansuri, so acha tumwache bwana Mansuri. Ndani ya kipindi kifupi tu wa Yemen waligundua kumbe waliruka mkojo na wakakanyaga maniaje niaje, kwa sababu Yemen iliendelea kusafa zaidi, na mwisho wakajua wale GCC walituyeyusha tu. Na ndipo kikaibuka kikundi cha wapiganaji kaskazini mwa Yemen kinachojiita Houthi. Wakaanza kukinukisha dhidi ya serikali ya bwana Mansuri, hashtag Mansuri ashuke jukwani. So wakamtaka bwana Mansuri kina kirefu atupishe, ameshindwa kazi, na ndicho chanzo cha mabomu ya Saudi Arabia yaliyodondoshwa na Yemen hadi leo na kuua mamia na maelfu ya raia. So nini kilitokea? Hawa Houthi Ni jamii ya Waislamu wa Shia kama wa Iran ambao walishiriki sana kukinukisha wakati wa maandamano 2011 ya kumng'oa Saleh. So wakati GCC wanawakutanisha waandamanaji na serikali ya Saleh, walikubaliana kuunda serikali ya pamoja. So Saleh akaondolewa, lakini watu wake walibaki serikalini na jeshini, na Wahouthi pia wakapewa mashavu kadhaa serikalini. Kwa hiyo baada ya serikali kuundwa na rais mpya Sinza Sawao Mansuri akaendeleza undava wake. Wale wafuasi wa Saleh waliobaki jeshini wakaungana na wale wa Houthi. Kifupi, maadui wa zamani wakaungana, wakachukua silaha wakaingia town na kuteka mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Hii ilikuwa 2014. Sasa mji mkuu umeshatekwa, wewe ungekuwa bwana Mansuri ungesubiri nini? Chap kwa haraka, Underground King Mansuri akakwea pipa hadi Saudi Arabia. Kwa nini alikimbilia Saudia? Kwa sababu ule umoja wa nchi za GCC niliyokuelekeza, kiongozi wao ni Saudi Arabia. So akawa ni mzigo ama ni jukumu la Saudia na washirika wake wa GCC kuhakikisha bwana Mansuri anarudi madarakani hata kwa mbinde. Lakini hapa Iran ilishaanza kutajwa. I told you hawa wa Houthi ni Washia ambao ni wachache Yemen, lakini wakishachukua nchi ni faida kwa Washia wenzao wakuu Iran. So umeona sasa Iran inapoingia. Mfalme wa Saudia King Salman aka wa Marekani wanamuita Mr. MBS akaagiza vijana wake wanaojua kuendesha ndege waingie kazini kuchukua mji mkuu wa Yemen Sanaa mikononi mwa waasi, na mabomu ya angani yakaanza. Kama umefuatilia news utagundua kuna mzozo kwamba Saudi Arabia wanasema wanawashambulia waasi wa Houthi wanaosaidiwa na Iran, lakini picha za video zinaonyesha mabomu yamelenga shule, masoko, misikiti na sehemu za raia, na mashirika mengi ya haki za binadamu yanalalamikia hilo. Lakini ghafla Saudia nayo inaanza kushambuliwa, mitambo ya mafuta ya Saudia inashambuliwa na kuharibiwa, na Wahouthi wanasema wao ndo wamepiga tukio, lakini Saudia inamlaumu Iran kwa sababu sio tu wanawasaidia kivifaa, ila matukio mengi wanayoyafanya wao ikiwemo kuishambulia Saudia direct. Marekani anazidi kumind Muirani hapa kwa sababu Marekani ana maslahi kibao ya kibiashara Saudia. Washia ni wachache duniani but ni wengi Iran na Iraq kuliko Wasuni. Ndio maana ulisikia tukio la kuuawa kwa jenero wa Iran Qasim Soleimani kwa ndege za Marekani baada ya kikundi cha Shia kushambulia ubalozi wa Marekani Iraq. Iran inatamani sana Iraq itulie kwa sababu ni Washia wenzao na pia ni majirani. So hata mashambulio Saudia inayoyafanya Yemen inajua sio tu kumrudisha Mansuri madarakani ila kuzuia propaganda za Iran, kwa sababu Yemen ni majirani kabisa na Saudia upande wa kaskazini. Iran nayo inataka washia wenzao washinde na wasimike utawala wao wa no shobo zone to America, na ukizingatia pesa, silaha wanazo kwa sababu wanamiliki na kuuza wese, yani mafuta. Saudia hawawezi kukubali na wanapewa backup na GCC na mshirika wake Marekani. Kulikuwa na deal la US dola bilioni 1 za kuwauzia silaha Saudia, na mijadala ikaanza juu ya kwa nini Marekani inamuuzia silaha mtu anayeua raia Yemen. Pia alimuua mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Trump anasema anawapenda sana Saudia kwa sababu wananunua silaha zao kwa kesha, hawakopi kama wengine.
Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. He's weak and he's ineffective. We have a real problem in the White House.
Trump hapo alikuwa anaongea kabla hajawa rais, akimdisi Rais Barack Obama kwamba atapigana na Iran kwa sababu hajui kupiga saundi wa Arabu. Sasa akapewa yeye, kaishia kumuua kamanda wa jeshi, jambo ambalo liliibua taharuki kubwa. All in all, wanaoumia Yemen ni wananchi walioandamana 2011 kumuondoa Saleh, na sasa hakuna hata chance, sio tu ya kuandamana ila hata kumeza mate. Mabomu na bunduki ni mwamwi, yani mwanzo wa siku hadi mwisho. Ukiwa Yemen hujui kama ndugu yako uliamka naye utamaliza naye siku, mtoto aliyeenda shule atarudi. Ni stress moja matata, sikia kwa wenzako.
Picha linaendelea.
Huu ni mfano tu nimekupa kinachojiri Yemen, lakini ukifuatilia vita nyingine zinazoendelea Mashariki ya Kati ni mchezo huu huu wa kugombania ushawishi, Shia versus Sunni. Lakini kama nilivyokuelekeza mwanzo, Waislamu wengi hawaonagi kama Shia na Sunni ni mchongo wowote unaowatofautisha kiimani. Wanaamini ni tofauti zilizotokea zamani na hazitakii kupewa promo na kugawa watu. Lakini kwenye level za uongozi, Iran na Saudia wanaitumia kama silaha.
So kifupi, hichi ndicho kinachoendelea kati ya Iran na Saudia kinachoitwa vita baridi na mchezo wa kutanua matawi. Endapo Wahouthi watashinda Yemen, mchezo utarudi ule ule wa wachache kutawala wengi, kama Saddam Hussein wa Iraki, na there's no hope kwamba kutatulia. Lakini endapo serikali ya Yemen kwa msaada wa Saudia itashinda, basi utegemee Wahouthi kuendelea kufanya mashambulio ya kushtukiza na kugeuka kikundi cha kigaidi kama unavyosikia Al-Qaeda, Taliban na kadhalika. Kifupi, situation ilivyo ndo ile kina Konde Boy wanasema ukikaa nchale, ukichimama nchale na ukilala pia nchale. Nini hatma ya Yemen? Waulize Libya tangu wamng'oe Gaddafi original, mshindi amepatikana? I hope nimekuongezea kitu kuhusu huu mchongo. Tulimgusia Osama bin Laden na asili yake kuwa ni Yemen. Kuna wengi huchanganya kuhusu stori za Osama bin Laden na Marekani. Wengi wanasema waliwahi kuwa washikaji, wengi wakasema walikuwa maadui, na stori ni nyingi sana. Tunakuletea full story ya uhalisia wa maisha ya Osama, alitokaje kuwa mtoto wa bilionea hadi gaidi. Fuatilia Picha Linaanza episode ijayo, tutaanza rasmi kukupa deep ya hii. Ukifuatilia session hii utagundua unaielewa sana dunia na matukio yake yanayoungana, na tunakuletea kwa lugha rahisi sana ukielewa. Fuatilia Picha Linaanza episode ijayo, tutaanza rasmi kukupa deep ya hii. Mwandaaji ni Grayson Gideon, msimuliaji wako ni Razi Mtamaduni. Instagram unanipata kama Razi_Mtamaduni.